Nimependa interview ya Mbosso na Bongo Exclusive baada ya kuweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya wasanii licha ya kwamba amewahifadhi kwa majina na hajataka kumtaja mtu jina kwa kuwa kila mtu anamheshimu. Amezungumza kwamba anawaheshimu wasanii wote na anawapenda wasanii wote, lakini ametoa kama maoni na ushauri ya kwamba kwa vijana wanaojitafuta, yani wajitahidi sana wasiwe wanapenda kuongea bali kazi ndo ziwe zinaongea. Ni sawasawa pia likaonekana ni kwamba Mbosso ametoa dongo kwa Harmonize. Ukiangalia juzi bwana kafanya interview na kazungumza mengi na kaweka wazi ya kwamba yeye na Alikiba ndo big two. Kazungumza kwamba Diamond hana msaada kwenye maisha yake, Diamond sio kijana wake. Kwa mwisho wa siku, yani ni maneno ambayo Diamond kama anasikia ni lazima atamkata. Kwa mtu aina yote ingekuwa ni Diamond lazima angeumia na angejisikia vibaya, lakini kwa Mbosso alichokizungumza ikaonekana ni dongo tosha kwa Harmonize kwamba vijana wapunguze mdomo, wapunguze kuongea sana kuliko kufanya vitendo. Na ndio maana akajitolea mfano kwamba yeye taswira yake kwenye mziki anaiona mbali na ku maintain kwenye game kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana focus kwa vitendo na sio maneno. Na ukiangalia asilimia kubwa msanii kama Harmonize sasa hivi amekuwa ni muongeaji sana kushinda vitendo. Ingekuwa Harmonize alivyoondokaga pale Wasafi akawa na focus kufanya vitendo na sio kuhangaika na maneno, lakini pia na kiki ambazo hazina msingi, Harmonize angekuwa ni international artist. Na ndo hicho ambacho Rayvanny aliweza kukiwini. Ukiangalia Rayvanny baada ya kuondoka Wasafi alijitahidi sana kuepukana na issue ya drama, lakini akawa na focus na mziki wake tu. Inaangalia maisha ya Rayvanny. Rayvanny bwana asilimia kubwa ana focus na mziki wake tu kimataifa, na ndio maana hicho kimemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa drama sana kibongobongo, anapenda drama kushinda mziki na kushinda kazi yake. Lakini ukienda kwa Rayvanny, Rayvanny hapendi drama bali anapenda kazi yake kushinda drama. Ukienda kwa Diamond, Diamond anapenda kazi kushinda drama. Ukienda kwa wasanii wengine kama kina Mbosso wanapenda kazi kushinda drama, na ndio maana huwaoni wala huwasikii wakiwa wanazungumza maneno ya ovyo. Lakini nenda kwa kakaangu Rajabu, anapenda drama kushinda muziki wake. Hicho ndio kinachomkosti mpaka leo hii Harmonize hawezi akafika kimataifa na hawezi akafikia malengo ambayo leo hii tunatamani kuwakilishwa na wasanii, labda wawe kwenye nominees za Grammy ama pia wakaperform katika majukwaa makubwa ambayo tumekuwa tukiona kama arena tofauti tofauti kama za nchini Ufaransa, lakini pia Uingereza na sehemu zinginezo ambazo tunatamani sana kumuona labda Harmonize ama msanii mwingine akiwa anaenda kuperform na kuonyesha kwamba pia Tanzania tunaweza tukawa wakubwa na tunaweza pia tukatengeneza ushawishi nje ya bara la Afrika. So cha msingi, mtu wangu wa nguvu, tukutane kwenye comment. Hapa ni HatuboiMedia.